Usije ukamruhusu mtu unamuona anakuja kufanyia jambo baya, unasema we niue, we nipige, si umeamua kuniua, we niue. Anakutandika na ukifa umekufa. Yesu alipoona wanakwenda kumkamata, aliwachoropoka akakimbia na kutangazia maadui ambao tayari wameanza kukamata, kuanzia leo utawachomoka, hawatakuona tena.
Oh yes. Amina.
Unavaa nguvu ya kuwakimbia, hawatakuona tena.
Amen.
Waliokuwa wamekuloga kuanzia leo unawachomoka, hawatakuloga tena.
Amina.
Waliokuwa wamekufunga kuanzia leo unawachomoka, hawatakuona tena.
Amen.
Walioharibu karama yako kuanzia leo inarejea na hawataiharibu tena.
Amen.
Walioharibu mahusiano yako kuanzia leo unawachomoka na hawataharibu tena.
Amina.
Lazima uvae nguvu na lazima uwe mjanja.
Amen.
Ukiona adui ameinuka juu yako, kama una nafasi ya kukimbia, kimbia, kaombe huko unakokwenda baada ya kuwa umeondoka kwenye eneo la matatizo.
Amen. Amina. Amina.
Usimtwishe Yesu mzigo ambayo hawezi kushuka kuja kuifanya. Usitake Yesu afanye miujiza ambayo hawezi kufanya.
Amen.
Unamuona mtu amekasirika, unasema damu ya Yesu inifunike. Kuna maombi unamtengenezea Mungu majaribu. Pale panapotakiwa wewe kuchukua jukumu la kujikomboa, jikomboe, utaomba baadaye. Na unavyojikomboa ujue kabisa kwamba yale maombi uliyokuwa unamuomba Mungu zamani kwamba niepushe na majanga, ndo yanafanya kazi, anakuepusha sasa hivi. Usije ukamwona mtu anafanya jambo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, alafu kasema mimi nimemwachia afanye bwana. Mtu unamdai hela yako hataki kukupa, unasema mimi nimekuachia bwana, namwachia Mungu. Mtu anaharibu kitu chako, unaona kabisa kwamba huyu anaharibu kitu chako, unasema namwachia Mungu. Mungu anamsaidia yule anayejisaidia, na Mungu anampigania anayejipigania. Kama utakwenda kwamba sisi ndio wale tunaopiganiwa na Mungu, utaangamia na dunia utaiacha, wengine wataendelea kuila. Unajua kuna vitu vingine kama hauna hekima ya kutafsiri maandiko, kuna jambo linaendelea, tunasema sisi ndio wale tunaopiganiwa na Mungu. Unaona mtu anakutendea mabaya, unasema sisi ndio wale tunaopiganiwa na Mungu. Pigana wewe, alafu uone nguvu ya Mungu iliyo ndani yako jinsi inavyofanya kazi. Bila wewe kuchukua hatua, uwezo wa Mungu hautaweza kuonekana ndani yako. Mungu anahitaji wewe uchukue hatua, alafu ndipo yeye aonekane ndani yako yumo na ana nguvu ya kiasi gani. Na kuombea kuanzia leo uwe na nguvu ya ujasiri. Lolote baya linalokuja mbele yako, Mungu aliye ndani yako alishughulikie na ulishinde kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. Amen.